Niko na Mwakitalima hapa. Mwakitalima, mmeshinda magoli 2-0 dhidi ya Ken Gold, lakini ujumbe kutoka kwa watani wenu wanasema mmepiga bomu mochwari bwana.
Sawa. Mbona wao papatu papatu pale si walishindwa, waliwakatalia goli Mbeya, hawa hawa tuliowapiga sisi. Kwa hiyo kama tumepiga bomu mochwari, waache na maiti ziendelee kufa hivyo hivyo, lakini mnyama amerudi kileleni. Yeah.
Bwana Ateba leo nahisi kama ni goli lake la tano hivi mpaka sasa hivi boto unawaka.
Na bado muda wa Christian Leon Ateba Mbida, bado muda wake. Bado muda wake.
Uwanja wa KMC sasa umekuwa kama umekubalika hivi kwa mnyama.
Ndio nyumbani kwetu, tutafanyaje? Hapa ndio kwenye vipigo vyote. Yeah.
Nasema mtani akianza kushinda hapa mnaweza mkaukimbia uwanja.
Nani?
Mtani.
Yeye ndio atakimbia, ametufuata geto. Amekuja geto. Yeye ndio atakwenda Meja Isamuhyo. Yeah.
Unataka kuwaambiaje?
Kesho watakutana na Mawese.
Mawese kutoka Kigoma.
Kesho watakutana na Mawese.
Kwani nyinyi mlikutana nayo?
Mawese? Tuliyakangia maharage.
Lakini mlikutana nayo.
Tulikutana nayo lakini tulimalizana nayo.
Mpe tathmini ya Mawese mtani wako, ya moto ya baridi.
Mawese sometimes yanaganda, sometimes yanayeyuka. Kwa hiyo tukutane kesho kwenye Mawese.
Na wewe utakuwepo?
Kwenye Mawese hamna, naondoka zangu naenda Bukoba. Naenda kula ndizi, naenda kukutana na wanamkurukumbi huko.
Wanasema burudani imerejea kwao. Hutaki kuja kuiona burudani?
Wakina nani?
Kwa mtani?
Wana burudani gani? Wana nini?
Imetoka Kongo.
Wana nini pale walipo?
Burudani imetoka Kongo.
Imetoka wapi?
Burudani imetoka Kongo.
Kule Kongo papatu papatu. Chupu chupu. Chupu chupu. Na pale ndio mwisho wao. Mwisho wao umeishiwa pale. Sisi ndio tunapeperusha bendera ya taifa hii. Sisi ndio watetezi wa nchi hii. Tanzania kuna bendera mbili tu, ya mnyama na ya taifa basi.
Nasema watetezi wa nchi lakini mna fujo.
Sawa, sisi zetu fujo ndio maana ya ubaya ubwela. Ndio maana ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela hadi kimataifa.
Ndio kimataifa lako ni ubaya ubwela.
Lakini msiufanye Benjamin Mkapa.
Tumefanya nini? Tumefanya nini?
Nasema sijui mmevunja viti.
Waliovunja viti ni wale wanaokuja mara moja moja uwanjani. Wanaokuja mechi wakiona kiingilio 2000, 3000 bure ndio wanavunja viti. Lakini sisi wanyama wenyewe hatuwezi kufanya vitu vya ajabu namna hiyo.
Mnyama anaongoza ligi.
Bado mnyama ataongoza ligi tarehe 20, tarehe 14 mwezi wa pili. Siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa pili dunia nzima wanavaa nguo nyekundu siku ya Valentine Day.